Lazima ukumbuke maneno haya ya Daudi kipindi akiwa kwenye vita, bado still anamwimbia Mungu zaburi. Ni wewe ni mara ngapi mbali na kuwa unapitia magumu, lakini bado unamtanguliza Mungu na kumwimbia zaburi? Ni kweli changamoto ni nyingi, ni kweli matatizo ni mengi, ni kweli vikwazo ni vingi, ni kweli hali ya kukata tamaa inakusonga kuliko uwezekano wa kutokata tamaa hapa duniani. Majanga, mikosi, kukataliwa, kuonewa, kudhulumiwa, kuteswa, kuendeshwa, kunyanyasika ni vitu ambavyo vimekuwa ni kauli kubwa kwenye akili yako. Lakini unachotakiwa hivyo vitu ni kutovipa uzito hata siku moja. Ni kweli vinakuathiri mwili, lakini Mungu anasema ogopa kile kinachoweza kuua nafsi, si mwili tu. Mwili wako unaweza unyanyasike, uteswe, uhangaishwe, lakini Mungu ukiwa naye atakulinda na kukuepusha na mabaya ya mwili na ya roho. Leo nataka umwimbie Mungu wimbo huu na umwambie Mungu maneno haya, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Sema hivi kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipa mafuta kichwani pangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema wako na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Anza leo kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Anza kumtanguliza, kumwinua Mungu wetu wa majeshi. Ndo Mungu mweza wa yote, Mungu mfariji wa wanyonge, Mungu mume wa wajane, Mungu baba wa yatima. Kwa nini usianze leo kumwamini, kumpenda, kumthamini, kumwinua ili aanze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako? Mungu wa mbinguni hajawahi kutoa kauli ya uongo. Mungu wa mbinguni hajawahi kudanganya. Mungu wa mbinguni ni mtunza maagano. Mungu wa mbinguni ndo simba wa Yuda. Mungu wa mbinguni ana nguvu kama za nyati. Mungu wa mbinguni ndo Yehova na mweza wa yote hapa duniani. Nataka nikwambie hivi, leo ukianza kumtumainia yeye, hakuna jambo, hakuna jiwe utakalojikwaa, na hakika hautoanguka kwa jambo lolote hapa duniani. Mwamini yeye, yeye ndo kila kitu, yeye ndo alikuumba, yeye anakujua, yeye anakuthamini na anakuwazia mema na anakupenda uzidi kufanikiwa na kuwa nyota na kuwa mkuu hapa duniani. Leo Mungu ukimwamini na kumpa namba moja kwenye maisha yako, na maisha yako yatakuwa namba moja kila mahali. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na ndiko kushinda kunakoushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Unapomwamini Mungu leo, maisha yako hautoteseka na kuumia na kuhangaika na kuwa mtu asiyefaa hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kawaida kwa sababu ndiye anayekuumba, ndiye aliyekuumba na anayekujua tangu tumboni mwa mama yako. We love you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.